Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidina Muhammadin ma sama sa'im wa qama qa'im. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na kipindi Nuru za Ramadhani, tusisahau kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam aliusifu mwezi wa Ramadhani akisema wa huwa shahru sabri, kwamba mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa subra, wasabru jazaohu aljanna, na subra malipo yake ni pepo. Mwezi mzima wa Ramadhani ni mwezi wa subra, kwa sababu kama mwanadamu wakati akiishi ikiwa amekosa maji kwa wakati mrefu, amekosa kula kwa wakati mrefu, pana hisia fulani ambazo huwa zikimjia kwa kiasi cha neno dogo tu, mtu akiambiwa aweza akapandwa na hasira. Sasa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alituelezea mapema kwamba Ramadhani ni shahru sabri, Ramadhani ni mwezi wa subra, wasabru jazaohu aljanna, na subra malipo yake ni pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuyaeleza malipo ya subra katika Qur'ani akisema innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wenye kusubiri watalipwa malipo yao siku ya Kiyama pasi na hisabu. Kwa watakaosubiri kwa vigawanyo vyote vitatu vya subra, yani kusubiri katika taa, kusubiri katika kuyaepuka maasi, kusubiri katika mitihani itakayokufika. Kwa sababu nyanja za subra kama walivyotuelezea ulama ni sehemu tatu. Taa, yani ibada, saumu, swala, zaka, haji, si qiyamul layli, kutoa, kusaidia, kufanya mambo ya khairati chungu mzima, yataka subra. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipokuwa aizungumza pepo alisema kwa kuwa hufatil jannatu bil makarihi, hufatil jannatu bil makarihi, pepo imezungukwa na mambo yenye kuchukiza katika nafsi. Mambo yenye kuchukiza katika nafsi ndio imezunguka pepo. Bimaana pepo imezungukwa na kusimama kuswali, pepo imezungukwa na mtu kuacha kula na kunywa, kufunga saumu, pepo imezungukwa na mtu kutoa pesa yake aende haji ama umra, pepo imezungukwa kuunga kizazi, pepo imezungukwa kuamrisha mema, kukataza mabaya, pepo imezungukwa na kutoa mtu mali yake kusaidia, kutoa zaka ama kutoa sadaka. Sasa utapata yote haya, nafsi haipendi, nafsi yachukia. Hakuna nafsi ambayo yapenda kuswali, hakuna nafsi ambayo yapenda kutoa, hakuna nafsi ambayo yapenda kushinda katika ibada. Nafsi imeumbwa asili yake ni matamaniwa. Sasa Mtume alayhi salatu wasalam akatuambia kwamba pepo imezungukwa na mambo yenye kuchukiza katika nafsi. Sasa madamu ni mambo ya chukiza katika nafsi, yataka subra. Uache usingizi wako, uamke uswali hali ya kuwa watu wamelala.
Uache kula na kunywa pamoja na kuwa unao uwezo wa kula na kunywa. Uache kila kitu ambacho kitakuwa ni pumbao katika nafsi yako kwa ajili ya Mola wako Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Kwa hivyo yataka subra katika taa. Wa huffati naru bishahawat, na moto umezungukwa na matamaniwa. Yani kila kinachotamani nafsi ndiyo njia ya kukupeleka motoni. Nafsi yatamani kula, kunywa, nafsi yatamani kutizama, nafsi yatamani kusikiza, nafsi yatamani kushika, nafsi yatamani kukumbatia, nafsi yatamani kila uchafu ambao mtu amekatazwa, kama wanavyotuambia wenyewe, ahabbu shay'i ala al-insani ma muni'a, kitu ambacho chapendekeza zaidi kwa mwanadamu ni alichokatazwa. Alichokatazwa mtu ndicho anachokipenda zaidi katika maisha yake. Sasa kila lile ambalo Mwenyezi Mungu amelikataza Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula, huwa yapendekeza katika nafsi, na kila linalopendekeza katika nafsi asili yake ni njia ya kumpeleka mtu katika moto. Sasa kuepuka yale ambayo yapendekeza katika nafsi ambayo ni upande wa maasiya, ili uweze kufaulu katika hayo ni lazima uwe na subra. As-sabru ala al-maasi, subra katika kuepuka maasiya. Pasi na kuwa na subra katika kuepuka maasiya huwezi ukafaulu. Kisha as-sabru ala al-masaibi, kusubiri katika misiba. Pana misiba mingi ambayo itatufuata. Wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat. Khawfu, kupungukiwa na mali, kufiliwa, sijui kukosa mazao katika mashamba yetu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho wa aya akasema, wabashiris sabirin, wapate bishara waje kusubiri katika hizo balaa na mitihani ambao nitawaonda nazo. Wabashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sasa kwa kuwa katika mwezi wa Ramadhani mtu atakiwa afaulu kwa anwar ambazo zapatikana katika mwezi wa Ramadhani, Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alitusifia akisema, wa huwa shahru sabri, Ramadhani ni mwezi wa subra. Mtu asubiri katika taa, kwa sababu man sama ramadhana ama man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa fi riwayatin wa ma ta'akhkhar. Yani yoyote ambaye atakuwa ni mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani akasimama kwa imani na kwa kutarajia thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo husamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake na katika baadhi ya mapokezi na yaliyochelewa, yani ni atakao kuja baada yake. Sasa mtu ili aweze kufaulu katika hayo na aweze kuteka kwa wingi katika ibada, lazima awe na subra katika taa. Ndio Mtume akasema, wa huwa shahru sabr, ni mwezi wa subira. Wasabru jazaohu aljanna, na subra malipo yake ni pepo. Katika mwezi wa Ramadhani, kwa dunia ilivyochefuka, tuko katika ule wakati ambao Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alivyosifu wanawake namna watakavyokuwa mabarabarani, akisema kasiyatun ariyatun mailatun mumilatun ruusuhunna kaasnimatul bukhti, wamevaa lakini wako uchi. Kasiyatun ariyatun, wamevaa lakini wako uchi. Mailatun mumilatun, wakitembea hawatembei mwendo wao wa kawaida, hutembea mwendo wa kujipondoa pondoa. Mumilatun ni wenye kuvutia, yani wenye kuvuta nyoyo za wanaume wenye maradhi katika nyoyo zao. Ruusuhunna kaasnimatul bukhti, vichwa vao kama nundu za ngamia. Nundu ya ngamia vile namna iliyofura, basi na vichwa vao hao wanawake ambao watakuwa katika hali hiyo, watakuwa wamekwenda saluni, wamezichonga nywele, nywele zimesimama. Ukiwatizama basi ikiwa una maradhi katika moyo wako, fayatma alladhi fi qalbihi marad, yule ambaye katika moyo wake pana maradhi ya kupondokea katika kupenda mno wanawake na kupenda machafu, basi huwa hawezi kujimiliki ila kuwatizama. Sasa kwa kuwa twaishi katika ulimwengu kama hono na mengine mengi ya machafu ambayo yameenea, lazima mwezi wa Ramadhani usifiwe kwamba ni mwezi wa subra, kusubiri katika taa na kusubiri katika kuepuka maasiya.
Ndani ya mwezi wa Ramadhani tutapatwa na mitihani, tutafiliwa, tutaletewa hofu, tutapungukiwa pengine katika matunda, mazao, misiba tofauti tofauti. Lazima tuwe na subra. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam aliusifu mwezi mzima wa Ramadhani akisema, wa huwa shahru sabri, ni mwezi wa subra. Wasabru jazaohu aljanna, na subra malipo yake ni pepo. Tizama, aljazau min jinsi alamal, pepo ni silat Allah, ni bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia, ala silat Allahi ghaliya, bidhaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ghali mno. Ala silat Allahi hiya aljanna, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni pepo. Bidhaa hii kuweza kuipata na kuinunua si mambo rahisi, lazima mtu aishi katika sabr. Kwa umuhimu wa subra ndio Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akausifu mwezi wa Ramadhani kwa kuwa ni shahru sabri, kisha akatuambia wasabru jazaohu aljanna, na subra malipo yake ni pepo. Ukishajua malipo wenyewe kwambia, man ya'rifu almatluba yahqiru ma badal, yoyote ambaye atajua kile kinachotakiwa ni kitu gani thamani yake, basi hajali yeye kile atakachokitoa. Ukiambiwa una 10,000, madamu wajua kwamba ninachokitaka thamani yake ni kadhaa, basi zile 10,000 waziona chochote si lolote. Man ya'rifu almatluba yahqiru ma badal, wajua wazi kwamba mimi nikisubiri katika hii mitihani nilionayo, nikisubiri kuisubirisha nafsi yangu kuweza kufanya taa, nikisubiri kuisubirisha nafsi yangu katika kuiepuka maasi, pamoja na njia za kufanya maasi ni rahisi, lakini najua wazi nikisubiri katika hali kama hizi tatu, malipo ni pepo. Pepo ni kitu gani? Ni sehemu ya kuketi milele, ndani yake pana starehe zisizokuwa na mfano, starehe zake zisizokatika. Ndani yake pana starehe ambazo jicho halijaonapo wala sikio halijasikia wala haijapita katika mawazo ya mtu. Ndani ya pepo nitaonana na al-anbiya na as-siddiqin na ash-shuhada. Ndani ya pepo pana anharun min asalin, anharun min laban, anharun min khamrin, mito ya tembo, mito ya maziwa, mito ya asali. Ala silatullahi ya ghalia, silatullahi ghalia, bidhaa ya Mwenyezi Mungu ni ghali. Hupatikana vipi bidhaa kama hii ambayo ni pepo? Ni kwa kusubiri katika hali tatu, hususan katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani. Katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni lazima tuwe na subra. Ndivyo alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad salawatu rabbi wa salamuhu alayhi wa ala alihi. Wa illa tukitokuwa na subra, basi kwingi saumu zetu huwa zikienda patupu, malipo yake huwa ni machache, kana kwamba hazikushika sehemu ibada kama zile ambazo tumezifanya. Kusimama qiyamul laili ni mtihani, kufunga mchana mzima ni mtihani, kusoma Qur'ani ni mtihani. Wewe usome Qur'ani na huku watu wamelala, wewe uache kula na kunywa na waona wengine mabarabarani kama mahayawani wasiojielewa, wala tu yakuluna kama taakulu al-an'am, hula kama wanavyokula wanyama. Lakini Mwenyezi Mungu asema wan-naru mathwan lahum, moto ndio mashikio yao. Sasa lazima katika yote haya kupatikana kitu kinachoitwa asabru. Pasi na kuwa na subra ni matatizo. Tutakapokuwa tutataka kuziteka hizo anwar, nuru katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni tujipambe kama alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwamba Ramadhan wa huwa shahru sabri, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa subra, wasabru jazaohu aljanna, na subra malipo yake ni pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupambe na sifa ya subra, tuweze kuyateka mengi mengi yaliyoko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mazuri mazuri yanayotoka kwa Mola aliyemkarimu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa udhaifu tulionao sisi, Mwenyezi Mungu atupatie nguvu kuweza kuufunga mwezi huu, kuweza kusimama kwa iman na kwa ihtisab, Ili tusamehewe makosa yetu yaliyotangulia na yatakayokuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zile nur na ataya, vipoa na tunu anazoziteremsha kwa waja wake katika mwezi kama hunu, Mwenyezi Mungu na sisi asitunyime, atupatie malipo ambayo amewapatia waja wake wema waliotangulia na walioko na watakaokuja ila qiyam saa. Wabihadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.